Wanaitwa Star Vision kama kawa, ziko ushirikiano wa idara za Mr. Mbega Production.
Masa tapi aku nikah.
Another day, another time. Karibuni sana watu wangu wa nguvu, popote pale mlipo ndani ya hii dunia na viunga vyake kwa ujumla.
Pernikahan
Ikutin aja kesepakatan.
Napenda sana kuwasabahi na kuwasalimu pia. Bila shaka ni wazima wa afya.
Dulunya aja yang
Leo tumekutana kwenye mwendelezo wa ndoa ya makubaliano.
pura-pura dan sekarang
Tupo kwenye namba 8 na tunakuja kama hivi. Hayo ni machache na mengi tuliofanikiwa kuyaona.
pernikahan.
Tuliishia hapa, tunaendelea mbele. Mwamba ni kama vile ajisikii vizuri, kikohozi kwa mbali.
Mas,
Bian,
kamu kalau sakit izin aja ke kantor.
ina maana unaumwa?
Dari kemarin loh kamu.
Basi usiende kazini, apumzike, akae nyumbani, atakuwa amekamatwa na baridi.
Enggak.
Labda amtengenezee asali kwa maji ya uvuguvugu na kandimu kwa mbali, hii inapunguza kikohozi. Mwamba hajibu, yuko bize, haina haja.
Gue gak apa-apa kok.
Ndio hivyo, anaondoka zake, anasema yuko okay, haina haja.
Kum.
Assalamu alaikum. Hatujui kama alijibu wa alaikum salam, mimi hapana jua. Twende kazi.
Uhilla lakum lailata
Basi ni majira ya jioni, binti anasoma maandiko matakatifu yakielezea tumehalalishiwa ule usiku wa funga, yani wa mwezi wa Ramadhani, usiku wake sasa mke na mume kufurahi.
saikum lakum libas.
Si unajua tena mchana na kuwa hakuna ruksa hiyo, ila usiku kama kawazi, yani kama kawaida. Akasikia kikohozi, akajua oho, mume huyo amerudi nyumbani na aliondoka asubuhi anaumwa, na aliambiwa asiende kazini, atengenezewe dawa, ila sometimes ubishi nao hausaidii. Bian maskini mume kaenda down, ameanguka, mke anaharakia kweli kweli.
Mas Bin, Mas, Mas ya Allah, panas banget. Ayo kita ke kamar.
Sasa itabidi ampeleke chumbani kwake. Come on, come on. Anajikaza. Mara nyingi wanawake si wenye nguvu kama sisi wanaume, lakini atajikaza hivyo hivyo tu, lisilobudi hutendeka.
Mas.
Anampeleka chumbani kwake,
Pelan-pelan naik tangga sekarang.
juu ya ngazi, anamweleza taratibu taratibu asije akazidua uzito binti, wote wakaenda chini.
Ya,
Ndio maana anamweleza watembee kwa uangalifu kweli kweli.
pelan-pelan Mas.
Haya, kuwa makini Bian, kuwa makini kweli kweli. Basi mdogo mdogo ndio mwendo. Hatimaye amemfikisha chumbani, anamweka sawa, anamlaza kitandani, anampunguzia uzito, anaanza na viatu. Uweze kulala na viatu bwana, kuna ustaarabu katika dunia nzima.
Ganti baju dulu ya. Nanti tambah sakit.
Anahitaji blanket, anahitaji shuka, anaona baridi kweli kweli. Alichoamua kukifanya binti, amtafutie mavazi kwa ajili ya kulalia.
Dulu ya.
Anamwambia itabidi abadilishe, ajikaze. Haya, nisaidie basi angalau, yani aweze kukaa
Dulu Mas. Ini basah loh. Ya.
slow slow,
2, 3.
Easy namna hiyo.
Di baju sendiri.
Itabidi abadilishe mwenyewe. Anamuuliza, unaweza?
Boleh aku bantu?
Naweza nikakusaidia kama hutojali? Sawa. Anakubali. Maana yake leo amekamatika kweli kweli, homa imemzidi na mwili umekuwa dhaifu hali. Akiweka ujanja ujanja hapa atoboi. Itabidi akubali tu, hata kama nafasi hatari kwake haipo. Baada ya muda kidogo, mpenzi mtazamaji, binti anaamua kumkandakanda kwa kitambaa kupitia maji ya uvuguvugu kwa mbali. Hii itamfanya awe vizuri. Si anaona baridi bwana, namna hiyo. Hapa kuna picha ya Biani pamoja na Sara, kaifunikia mbali kwa mara ya pili. Unaitwa gani wivu Bian?
Mas,
Ndio.
Enggak.
Unahitaji kinywaji angalau au chai nikutengenezee yenye mchanganyiko wa majani yenye harufu nzuri na ladha tamu? Anasema sawa.
Duduk dulu ya.
Haya, kamata basi.
2, 3.
Amka ukae, amka ukae, amka ukae. Namna hiyo. Anamweka sawa. Sema bismillah. Anza kwa jina la Mwenyezi Mungu, muumba nchi na mbingu kwa ujumla na dunia, vyote na vilivyomo.
Mau aku pijit?
Unahitaji masaji kidogo? Oh, hapana hapana. Alitaja mchuechue kidogo, hiyo ndio maana ya massage. Amweke mwili wake ukae sawa bin sawia. Ni kama utangulizi tu mpenzi mtazamaji. Ungana nami katika YouTube kama Mr. Mbega Official, TikTok ni Mr. Mbega kama kawas.
Bersembunyi kan terlihat pula.
Basi binti akiwa hapa anasikia adhana na ni alam kwa ajili ya swala, bila shaka ni alfajiri. Kumekucha na kumepambazuka.
Mas Bian,
Anamwita Bian,
bangun yuk sholat subuh.
inabidi amke, ni muda sasa wa kwenda kuswali, sehemu mwafaka ya kuzungumza binadamu na Mola wake na kuomba maombi ayatakayo kwenye sehemu ya ibada.
Dulu yuk,
Basi wakaswali kwa ujumla.
sholat subuh.
Ndio hivyo, swala ya subuhi
Orang lagi sakit wajib.
au swala ya alfajiri. Inahitaji kupumzika bwana, naumwa sasa,
Kita siap. Kita wajib sholat selama kita masih hidup.
inabidi aamke.
Ya, sholat dulu yuk.
Kama anahitaji uzima zaidi, ndio muda wa kuomba maradhi yaondoke kwake na mambo mengine mengi kweli kweli. Binadamu siku zote ni mwenye kuwa na mahitajio kutoka kwa Mola wake, huwezi kuwa unaridhika.
Ya.
Hii ndio maana ya kwenda kuomba bwana.
3.
Ni muda mwafaka kama huu, akiwa yeye anaumwa, basi ndio muda mwafaka zaidi wa kwenda kutaka uzima, na atoaye uzima ni Mwenyezi Mungu bwana. Akamwombe basi uzima na afya na amani na utulivu kwa ujumla. Hatimaye namna hiyo analetewa kifungua kinywa.
Subuh susah tapi main handphone bisa ya.
Sasa asicheze game bwana kwa sasa, akae mbali na simu yake, mwangaza huo utamfanya kichwa kidogo kimuume.
Mau masuk.
Kita aja.
Kwa mara nyingine tena binti anayefunika picha, jamaa anapenda kweli kweli kuionyesha picha ya Biani pamoja na Sara.
Cuman sama batuk.
Ya.
Haya, kamata, anza kwanza na chai ya uvuguvugu hiyo, achangamshe utumbo, kisha baadaye atapata kinaitwa bokoboko.
Sarapan, bubur.
Basi anamkabidhi.
Kenapa Mas nggak enak ya?
Vipi, ni kibaya au?
Enak.
Hapana, ni kizuri. Alikunja uso, ndio maana binti akamuuliza ni kibaya?
Suapin nggak?
Nikusaidie kukulisha? Sawa, sawa. Binti akafarijika katika hili. Ya.
Nggak apa-apa.
Kitu gani? Hamna kitu, kafurahi tu. Ndio kwa mara yake ya kwanza. Bila shaka mpenzi mtazamaji, ndio maana akafurahi. Mtaalamu bado hayuko sawa. Pole pole ndio utu uzima, ukisikia kuo yaone, basi miongoni mwa hayo unayoyaona ndo kama haya. Bwana, muda unasogea mpenzi mtazamaji. Darmi, acha niende mimi. Ilikuwa ni muda wa mchana sasa wa kuandaa chakula cha mchana. Kuna ugeni hapa nyumbani. Anaenda kuchungulia. Kuna ua jekundu limetangulizwa mbele. Nani mletaji tena? La haula wala quwata illa billah. Anaitwa Sara. Ndio.
Anawaza namna gani ya kujitambulisha.
Biannya ada?
Biani yuko
Mas Bian.
mume wangu, si ndio? Ah, okay, ndio tayari huyu.
Bian.
Ya, ndio Biani, si yuko?
Maaf, dengan siapa?
Samani, we nani unamuulizia Bian?
Sarah.
Naitwa Sara. Kama hawalikuwa hawajuani katika live, yani face to face, tena kaja na kipeperushi apone kwa haraka akimwombea Bian. Na ua zuri kweli kweli. Hey, hey. Bwana hapa sisi zitaruka ngumi au makofi au kufinya na nywele, kuvutana nguo, sijui. Yuko anahoji.
Tunggu sebentar biar.
Basi subiria kidogo nimueleze kama kuna mgeni wake. Yaani Sara kamfuata huku huku Biani kwake, na anajua Biani ameshaoa, lakini yote ni kwa sababu ya mwanaume, si ndio kamweka karibu. Asingekuja hapa Sara kama angetahadharishwa na Biani. Namna hiyo bwana binti ilibakia aliye tu, hakuna namna. Ukiona machozi yanatiririka, tambua moyo umeshindwa kustahimili na kuvumilia. Na ukiona mtu mzima analia, tambua kuna jambo, na jambo lenyewe sio dogo, linakuwa ni zito kweli kweli. Miongoni mwalo basi ni hili linalomliza kwa sasa Tari. Bian anaogaoga zake, kamaliza, anajifutafuta maji, mambo ni mazuri kweli kweli. Ndio ameanza kupona pona kidogo, ameanza kuwa fiti kalifiti. Anakuja Darmi mfanyakazi, kuna mtu anahitaji kukuona, mgeni kwa ajili yako.
No, Mas. Tamu.
Nani?
Nggak tahu.
Hata simjui jina lake, sio anaitwa nani?
Bilang suruh kasih
Tari ameniambia nije nikwambie hivyo.
Tarinya mana?
Sasa yeye yuko wapi? Ametoka. Ametoka, ameelekea wapi?
sebentar.
Amesema leo ndo hivyo, anatembea tembea kidogo upande wa nje. Mke kashindwa kustahimili, ikabidi amtume mfanyakazi, na yeye pia mke katoka humu ndani, anasema anatembea tembea upande wa nje kwa leo. Anaizunguka nyumba angalie maua mazuri yenye kupendeza, lakini ameficha. Sara ametoka kwa sababu ya Sara. Bian anamkumbatia kipenzi wake wa zamani, na mpaka sasa bado anaendelea. Niko na wasiwasi kweli kweli na wewe, na mume pia anaongeza kumbatio. Astaghfirullah alazim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani, nisameheni kidogo.
Bu Darmi nggak hati-hati.
Bibi kashtuka. Anamjua Bian ana mke.
Kamu.
Inakuwaje tena anamkumbatia mke mwingine ambaye hatambuliki katika tena nyumba hiyo hiyo ambayo anaishi yeye na mkewe? Ajabu kweli kweli. Kimekuleta nini hapa?
Kamu sakit apa sih?
Nilikuwa na wasiwasi kuhusiana na wewe
Dapat kabar katanya kamu nggak masuk kantor hari ini.
kwa kusikia kwa yeye ni mgonjwa, anaumwa, anamcheki. Haya, kunywa kinywaji. Hey, ya kibabe hiyo. Bibi kaleta maji kwa kibabe zaidi. Hajampenda. Asante sana, hajasubiri hata asante.
Bian.
Taarifa za kuumwa kwake ndizo zimemleta hapa Sara. Amekuwa na wasiwasi na Biani wake. Basi tukio moja likakumbusha tukio jingine. Ni mahali siku moja katika masiku ya Sara pamoja na Bian, enzi hizo, miaka hiyo, kipindi hicho, wanaangalia mandhari nzuri kweli kweli zenye kupendeza pia.
Aku ke toilet sebentar ya.
Narudi Nisubiri hapa hapa, usiondoke.
Kamu tunggu sini.
Sawa sawa?
Oke.
Basi sawa. Yeah.
Aku bakal kesini lagi sebentar.
Aku ngilang ya?
Anakuja kwa dakika chache tu. Sara akaacha kwenye mazingira, Biani kaaga, anarudi akae na atulie, au sio? Akitazama samaki samaki vitoweo toweo vinavyoogelea kwenye bahari. Namna hiyo. Akicheck time inazidi kwenda, hamuoni Biani wake. Hizi ni kumbukumbu mpenzi mtazamaji, Tunaonyeshwa baadhi ya matukio yaliyotokezea katika maisha ya nyuma. Basi kuna mwamba upande wa mbele huku na kipeperushi, anaomba aoe bwana. Tena anamwomba Sara, utaolewa na Bian. Hatari kweli kweli. Bwana, hii ni surprise. Na kuna watu waliohudhuria hapa na wao pia walikuwa ni wapenzi watazamaji, wanasema sema ndio, sema ndio, sema ndio. Bwana, ni namna hiyo mpenzi mtazamaji, mimi nakuomba tuweke nukta, tuweke kidoti, tuweke alama. Panapo hai na uzima, tukutane kwenye episode na mfululizo wa hatua nzuri ifuatayo ya ndoa ya makubaliano. Sina la ziada, ulikuwa nami sambamba, naitwa The Real Deal DB Cooper. Ikikupendeza zaidi niite DJ Mbega. Zanzibari ndipo nilipo. Masalam.